Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 2.5 tunazungumzia ni structures, majengo, lakini kwa sababu contract yenyewe ya mradi wote mzima huu ni bilioni 2.9. Kwa hiyo kuna milioni 420 kwa ajili ya mtambo ambayo sasa haiko kwa mkandarasi, yeye anabaki na structure tu, na ile hela ya korosho ya mtambo wa kusimika hapa yenyewe sio pati yake yenyewe ipo.
Tutafanyaje tuipate wapi pesa?
Hiyo ndio Mheshimiwa Mwenyekiti, tulifikiri kwamba sisi tulikuwa tuendelee na tutafanyaje kuipata hela.
Yaani tutafanyaje tuweke mitambo? Maana ni kiwanda, kiwanda ni structure.
Sasa ndio hichi alichosema kwamba kabla tujafikia kwenye kuweka mtambo tukafikiri, kwa sababu kiwanda hiki sisi tunafikiri kwamba tuingie ubia na mwekezaji ambaye atakiendesha, lakini tukafikiri kwamba wakati kabla tujafika kwenye process ya kusimika mtambo tumtafute kwanza mwekezaji, yeye aseme. Maana mwekezaji anaweza kaja akasema yeye anatakaje na mashine zake, lakini kuna mwekezaji mwingine ambaye atasema anataka tumsimikie mtambo wa namna gani. Lakini tukasema pia kwamba tunaweza tukasimika mtambo. Tukampata mwekezaji akasema tulizoweka ni old fashion, kuna mitambo ya kisasa zaidi. Sasa tukafikiri tangazo letu tutangaze kwanza tumpate huyo mwekezaji ambaye tunafikiri sisi anaweza akaja na mashine zake akasimika, alafu process zingine zikaendelea. Sasa hela yetu ambayo sisi tunategemea kuisimikia mashine hapa ifanye kazi zingine ikiwemo ujenzi wa uzio, maana kiwanda hiki nacho lazima kijengewe uzio.
Kama tumetengeneza structure, ina maana tumedesign na hiyo mitambo. Mtu akija hapa design yake kwamba mtambo chini zimepita nyaya,
Zimepita.
mtu anaweza akaja kuconnect sehemu.
Yes.
Kama anataka afunge mtambo katika nani, kuna sehemu tunaweka provision ya kufunga mtambo. Yaani mtambo ukija kuna sehemu chini utafungwa kabisa, na kazi kama sehemu kabisa na tumeshamaliza kujenga hiyo.
Zipo provision. Yes. Zipo.
Tunaweza tunaziona?
Nani kwa?
Omari.
Zipo hizo.
Hebu tuonyeshe hizo nani za mitambo.
Kama mtu atakuja kufunga testi, watu wetu walikuwa hawajajiandaa. Ilibidi saa hizi wakati kiwanda kiko hivi kinafika asilimia 97 tayari, kama ordering ya mashine ishafanyika na capacity ya mashine inapatikana wapi na itakuja lini, itafika lini hapa nchini, tumelipa ngapi, hatujalipa ngapi, tushajua hicho. Na mashine installation kabisa, tulikuwa kwa design installation inakuja kuhifadhiwa hapa, mashine ya kufunga hapa na uzalishaji wake huu na watoto ajira ngapi. Sasa hapa ninavyosikia hapa, hii tumeshafanya vizuri eneo la kwanza, lakini process ya kwenda kiwanda bado. Mawazo hapa, wataalamu wangu, wazo lenu ikiwezekana hapa tumalize tuanze kufanya ghala la kuhifadhia korosho. Tunahama katika wazo la msingi, hichi kinatakiwa kiwe kiwanda, tutengeneze ajira. Tungetaka maghala tungetengeneza hapa. Ukitengeneza hapa unatengeneza ajira za watu wengi. Kuna wabeba mizigo, utapeleka mzigo katika nani, kuna wabanguaji, cheni ni ndefu, utatengeneza multiple employments hapa, utazitengeneza zitakuwepo hapa. Kwa hiyo wataalamu wetu, sawa, hem, kwanza katafakarini hizo nini kifanyike hapa. Bahati nzuri kazi imeshafanyika vizuri, imesimamia vizuri, majengo yamekaa vizuri, kila kitu vizuri. Jengo la utawala, nyumba za nani, nimeona pale project nani hata maji pale imeshaka nani, lakini nini tunafanya kuhusu nani kupata zile mashine? Bahati mbaya
Za nje kama sio India basi kule wanaita Vietnam, ndio viwanda hivi hizi mashine zinapatikana.
ndio maana sema mjiandae. Mjiandae. Mjiandae, sawa. Nataka kuna Google mashine ya nini ya kubangua korosho, unapata variety. Mashine hii inatoka China, hii inatoka Vietnam, hii inatoka India. Capacity yake ikoje? Durability yake ikoje? Kila kitu unakiona. Yaani in fraction of second unaona kabisa mashine hii unapata wapi na gharama yake kiasi gani, ni dola ngapi, na kusafirisha mpaka utapoorder itachukua muda gani mpaka kufika hapa nchini. Sawa jamani? Hichi kiwanda kikubwa.
Tutafuta huo utaratibu mwingine kumtafuta mtu, lakini tunaingiaje hofu ya kusema tunashindwa kuendesha wakati hatujaanza? Kwa hiyo kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mbunge, sisi Chama cha Mapinduzi tumewaahidi wananchi hapa kiwanda, watu watapata ajira. Kwa hiyo mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na mbunge hapa mpo, tunataka kuona kiwanda tena tuambiwe lini, kwa sababu tulikubaliana mpaka mwezi wa 11 mwaka jana hichi kiwanda kiwe kimekamilika. Maana tulitegemea mwaka huu watu waanze kuona production inaanza, lakini sasa habari ya hadisi hadisi baada ya kufanya sisi wanasiasa wanatuletea wataalamu. Mimi sikubaliani nalo hili jambo, na kwenye utekelezaji wa ilani hapa mimi nitakuja. Yawezekana Mheshimiwa mbunge na baadhi ya vitu na sisi tutakuja hapa. Haiwezekani hapa mpango kusema sisi tutangaze, mwenyekiti wa halmashauri, ili andiko lilisemaje awali, turudi kwenye tulikokuwa tumeandikia, ulianzaje huu mradi? Tusianze kupiga tunashindwa wakati hatujaanza.
Tuanze, tushindwe, tuone nini tufanye.
Na hili leo
Naam.
mimi nimekuja hapa, nimekuja mara yangu matatu. Hapa ajenda ni kiwanda. Lakini nimeanza kusoma sentensi zenu za mwanzo.
Yeah.
Mlikuwa mnahama kwenda katika nini?
Ghala.
Godown, gara. Na nishaanza kuchombeza vizuri kabisa. Unajua hapa watu wana nini? Project manager. Sawa?
Sawa.
Mnataka kuhama kwenda katika gara. Tunachotaka nini?
Kiwanda.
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 Mwenyekiti amesema baraza madiwani lini?
Watano.
Mwezi wa 5. Yaani mwezi wa 5, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hawa mwezi wa 5 wataalamu waje katika baraza na taarifa.
Mwezi wa 4 mheshimiwa, sio mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 waje na taarifa, mashine gani wamepata wapi, gharama yako nini, nini kimekwama.
Sawa.
Na hiyo mashine ikifika hapa installation yake inakaribisha inakamilika lini? Sio, umeelewa?
Sawa kabisa.
Yaani hilo baraza waje kabisa. Yaani wakitoka na hapa kazi ya kwenda kufanya wajue jinsi gani watakuja kufunga nini mashine. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunajificha katika kichaka cha mkandarasi.
Yeah. Sasa hivi kwa mkandarasi tumehama, sasa hivi tumehama kwenye mitambo.
Mkandarasi ameshamaliza. Kwa hiyo hapa mwezi wa 5 aidha wakaje waje pale wametuambia tena tumeshapata na mashine tumeshanunua hilo moja, ama mashine iko katika maji inakuja hilo mbili, ama lini mashine inafanya itakuja kufungwa. Lakini tuje na majibu kwamba lini kiwanda kinafanya kinaanza.
Inaanza kazi.
Hapa ndugu zangu, na sera ya Mheshimiwa Rais ajenda nini?
Viwanda.
Hawa vijana wote tunazalisha, wote wanataka ajira. Na matarajio ya vijana wengi hapa, kiwanda kinaisha watu wapate ajira. Kwa hiyo by mwezi wa 4 aidha kama mashine mtakuwa mmeshafunga ama mashine kwa katika maji au mashine tuje kupata majibu hapa lini mwezi wa 4. Lakini ubanguaji wa kiwanda hichi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wataalamu lazima wahakikishe ndani ya mwaka huu 2026 kazi ya ubanguaji ianze kwa kadiri ya watakuwa inafanya. Sawa bwana Mipango? Ndani ya mwezi wa mwaka huu ubanguaji hapa uanze. Nyinyi mtajua mtafanyaje, kwa sababu hii project is almost karibu miaka 3. Sasa hizi huwezi kuniambia kama bado hamna majibu ya ubanguaji lini. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu ubanguaji lini? Uanze. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wote muhakikishe mjipange ubanguaji mwaka huu lini. Tunachotaka tunatiki ajenda ya Mheshimiwa Rais ya viwanda mwaka huu Kisarawe tunafanya tunaitoa, tumeshatengeneza kiwanda cha kubangua korosho, value addition, kuongeza thamani. Kwa hiyo mwaka huu tunataka ubangua nini? Uanze. Lini mtasema nini? Lakini mwaka huu ubanguaji uanze. Kwa hiyo aidha mmeenda kulala macho, mmehangaika vipi, mitambo inafanya vipi, lakini ubanguaji nini? Uanze. Sawa jamani? Basi ndugu zangu wananchi, naomba niwashukuru sana jamani.